Mashabiki kama mmesusia mechi vipi?
Au waliosusia sio mashabiki wa kweli. Shabiki wa kweli ni yule ambaye anakuwa timu yake kwenye nyakati zote. Tujifunze kujua mpira, tujifunze kupenda timu, tujifunze kuwa na mapenzi ya dhati na timu zetu. Tujitokeze nyakati zote, wakati wa shida, wakati wa furaha. Unajua hata kwenye maisha ya kawaida, Dr. Mohamed mimi pamoja na hela zangu zote ambazo ninazo, pamoja na umaarufu wangu wote, pamoja na elimu yangu yote ambayo ninayo, lakini kuna wakati kuna familia yangu inawezekana kula kama mtihani nzuri, lakini unamwambia unapambana, hauiachi familia wala hauisusi familia, unapambana, unavuka.
Kwa hiyo wanaosema ni mashabiki alafu katika kati kama hizi ajitokeze, tuwaelewe kwa tafsiri gani yani?
Ni mashabiki wa mashaka sana, kwa sababu shabiki, ninavyojua mimi, kazi yako kubwa ni mbili: kuishabikia timu yako na kuizodoa timu ya wenzio, maana kuizomea timu ya pinzani. Kama uipi support timu yako kwenye nyakati ngumu kama hizi, wewe utakuwa shabiki wa mashaka, kwa sababu nyakati kama hizi ndio timu yako inakuhitaji zaidi. Nitarajia leo tuwe full house hapa, watu 60,000 wajae ili tukamzomea Azam, kwa sababu mechi hii ni kubwa sana. Azam apatwe na kiwewe, adondoshe alama tatu zitakazotufaa sisi tuwe nafasi nzuri ambayo itatufaa tushiriki, tupate nafasi nzuri ya kushiriki mataifa msimu ujao CAF Champions League.
Au ni kwa vile ni siku ya kazi, pengine tutegemee tuone uwanja utajaa hapo baadaye.
Simba imeshajaza hapa siku ya Jumanne saa 10, siku ya kazi. Simba na Kana Red Devils hapa. Uwanja ukajaa watu 80,000 hapa. Simba imeshajaza siku ya kazi hapa, Simba na AS Vita.
Mapema mno.
Mapema tu asubuhi uwanja umeshajaa. Kwa hiyo hizo ni sababu za by the way, lakini kimsingi na kujua ni kwa sababu matokeo ambayo yalikuwa sio mazuri ambayo klabu yetu ilikuwa inafanyaje inapitia mwendelezo mbaya.
Mwendelezo mbaya.
Lakini umeona tangu timu amekabidhiwa Pep Guardiola mnene mwenye mpira wake Mgunda Mgosi Kukaya huyu kutoka pale Tanga kunani, unaona mambo kidogo yameanza kufanyaje.
Kaa sawa.
Hata Dr. Mohamed mimi saizi kidogo afya yangu imeanza kufanyaje kurejea mara pale.
Usiniambie afya ilizorota.
Yeye ilikuwa imezorota, ilikuwa na stress kubwa sana. Lakini saizi stress kidogo zimeanza kuondoka. Tumeshinda dhidi ya Mtibwa, tumeshinda dhidi ya Tabora, tumetoa draw dhidi ya Namungo. Mungu atupe nini? Mgunda hatufaa, soka safi, maisha yanaendelea. Mpira mwingi na magoli unayaona.
Kuelekea mchezo wa dabi wa leo, pressure kwenu kama mashabiki ipoje?
Pressure ni kubwa kwa sababu ukizingatia Azam sasa hivi ni timu bora, sio timu ndogo. Mechi iliyopita ligi tulitoa naye sare ya 1-1 uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza. Goli la Principal Mario Dube pamoja na Clatous Chota Chama ndio ambaye sababisha mzani wa kugawana point alama 1-1. Lakini unaangalia mchezo ule ulikuwa ni mindset game, mchezo wa technique sana, mchezo wa nguvu na maarifa, lakini haibahati kwa yetu tukaondoka hatujapata matokeo ambayo tutarajia. Ingawa refari wa mchezo Ramazan Kayoko aliharibu mchezo kabisa kwa kutokutafasiri vyema sheria 17 za mchezo wa mpira mguu, kuwa na maamuzi ambayo yalikuwa ni sio maamuzi ya kiungwana ambayo tunyima penalty sisi, ambayo penalty ya wazi ambayo chezewa faulo pa Omar Jobe kuna eneo la box, unaelewa.
Kwa nini tena?
Kwa hiyo binafsi niseme mara ya mwisho pia tunakutana kuna mashindano mengine tofauti na haya Zanzibar, visiwani Zanzibar, uwanja wa Amaan Complex International pale Unguja, tukamfunga kwa bao 1 kwenye fainali ya Muungano, na mpira mwingi tukampigia na magoli, chances magoli zaidi ya 3 mpaka 4 tukakosa. Maana yake tulikuwa tuna uwezo wa kushinda goli 3, 4 mpaka 5 kwenye ile mechi, isipokuwa bahati haikuwa yetu, tukaambulia bao 1 la Baba Kalisali. Kwa leo tunakwenda kuendeleza pale ambako tufanya tulipoishia dhidi ya timu bora Azam ambayo ina viungo wazuri, ina mchezaji ambaye takwimu bora Faisal ambaye ana goli 15, assist 7. Kwa amekuwa involved na goli 22. Sio mchezaji mdogo, mchezaji mkubwa na ndio mchezaji wa kuchungwa sana kwenye mechi ya leo ambayo anaweza akawa ni mwiba au akawa na madhara dhidi ya timu yetu.
Msako wa bingwa 2024. Wakilisha kitaa.